Kwa moja kutoka hapa Azam 2, kituo chako cha uchaguzi. Muda huu tunakupeleka katika matangazo ya moja kwa moja ambapo Mheshimiwa James Mbatia, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, anaongea na wanahabari, na hebu tumsikilize.
Ndani ya bunge na nje ya bunge kwamba kuna nguzo kuu sita za umaskini wa fikra. Nguzo ya kwanza ni majungu, ndio haya. Ya pili fitna, umbea, kusema uongo. Uongo uliosema jana ulinisikitisha sana, sikuamini. Kusema uongo, kujenga chuki katika jamii na uvivu wa kufikiri. Kusema uongo na uvivu wa kufikiri, nguzo kuu sita za umaskini wa fikra. Sasa unaposema kuna tuhuma kwamba maaskofu wamepokea rushwa, alafu waumini wasiwaamini maaskofu wao, unapeleka wapi nchi hii? Na unayesema hivyo unasimama unasema mimi padri. Unajua mimi na kakangu wanne kuzaliwa nyumbani ni padri, lakini akisimama pale nyumbani simuiti kaka, namuita baba padri, kwa ajili ya yale mafuta matakatifu aliyopakwa, mamlaka. Tunaamini hivyo. Askofu yeye anapakwa mafuta, acha ile ya upadri kama padri, mara ya pili ya uaskofu wake. Leo unamuhusisha na siasa nyepesi nyepesi, wala sio siasa za majitaka, siasa za mitaroni. Alafu nasema na mimi ni padri. Nawaomba Watanzania wasikubali kutenganishwa kwa misingi ya imani za dini. Nawaomba Watanzania tusimame wote kwa pamoja, tuhakikishe tunapata katiba mpya. Ndio ajenda namba 1 ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tuhakikishie Watanzania, Tanzania kwanza, vyama baadaye. KANU iliondoka Kenya, Kenya bado ipo. UNIP iliondoka Zambia, Zambia bado ipo. Malawi Congress Party iliondoka Malawi, Malawi bado ipo. CCM itaondoka Tanzania tarehe 25 Oktoba mwaka huu. Tanzania itaendelea kubaki kwa amani na utulivu. Tanzania ni yetu sote na sio mali ya Chama cha Mapinduzi. Sio mali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hizi hoja hizi, alafu kaka yangu anasema sisi ndani ya UKAWA alikuwa hajateuliwa kuwa mgombea urais. Kweli tulikutana pale, tulikutana hapa Millennium Tower na wabunge tarehe 8 tulivyotoka bungeni, kabla bunge halijavunjwa, tarehe 8 kwenye mambo ya gesi tulitoka ya mwezi wa 7, tukazungumza wakina Mheshimiwa Mabere Marando, wakina Profesa Baregu, wakasema kamati kuu ya CHADEMA tayari tulishamteua Dr. Wilbrod Slaa kuwa mgombea wetu. Na mjue kwamba kwenye UKAWA Dr. George Leonard Kahangwa alikuwa mgombea ametia nia kwa NCCR Mageuzi. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alikuwa ametia nia kwa chama chake cha Wananchi CUF. Na chama cha Demokrasia na Maendeleo akasema sisi kwenye kamati kuu tumeshavuka hatua zote, mgombea wetu Dr. Wilbrod Slaa, nikiwa naye high table pale Millennium Tower.